Azam ameanza kukimbiza jambo.
Yeah.
Azam jambo kalianza nalo mapema kabisa. So far mtangaza sajili mbili, eh?
Tatu.
Tatu, eh?
Yeah, Muhsin Malima, Lameck Lawi na Faisal.
Muhsin. Ah, of course, na Lameck Lawi, eh.
Na I mean Aishi Manula, yeah.
Na Lameck Lawi. Bwana Lameck Lawi. Hivi Lameck Lawi sasa tega utata katikati hapa mambo ya Belgium wapi?
Alitambulishwa na Simba akacheza Coastal Union.
Akacheza Coastal Union. Lakini hatimaye ni Azam FC pamoja na Muhsin alishacheza Coastal, alicheza Dodoma pia.
Amecheza Coastal, Dodoma ya baadaye akaenda ZED Ya Misri.
Ya Misri. Kwa hiyo wamemleta na mkongwe Aishi Manula naye pia anarejea kwenye kikosi. Kuna mtu akasema "Ah, Azam mbona mapema?" Nikamwambia hapana, ligi yenu ilichelewa kuisha, huu ndio wakati wa usajili.
Huu ndio wakati wa usajili, yeah.
Azam FC tunaweza kusema wanaonyesha mipango yao walikuwa wameishaipanga tangu mapema, maana wengine saizi ndo wanaanza kuzurura, lakini unaona Azam yeye anashusha vitu. So far ni picha nzuri kwao kwa sababu kocha pia wameshamtambulisha.
Yeah, I think hata kwenye upande pia wa quality ya wachezaji ambao wanawaleta kwenye timu, statement ya kumrudisha Aishi Salum Manula ni statement kubwa mno. Unajua kwenye mpira wa miguu kuna maeneo mawili ambayo hakutakiwi kuwa na ubishi, na maeneo hayo ni kiungo namba 6 pamoja na goalkeeper. Yaani haya ni maeneo ambayo hautakiwi kuwa na wachezaji wa kubabaisha. Kwa hiyo Azam kwenye eneo la goalkeeping ameenda kucement hiyo nafasi kwa sababu ya makosa kadhaa ambayo tulikuwa tunaona kwa goalkeeper wao aliyopita, ambaye kwa namna moja au nyingine kuna baadhi ya games alikuwa na wacost Azam. Nakumbuka mfano mzuri wa game ambao tunaweza tukahitaji hapa ni mchezo versus Tabora United. Goli zote mbili alizoruhusu zilikuwa ni goli ambazo kwa standard ya goalkeeper wa kucheza Azam hazitakiwi kuwa goli. Lakini kwenye eneo la namba 6 bahati nzuri sana walisha cement eneo hilo kwa kumpata Adolf Mtasingwa Bitegeko. Kwa namna ambavyo alicheza msimu uliopita alionyesha ni mchezaji wa daraja la juu mno kwenye lile eneo. Kuna muda alikuwa akipea na Yahya Zaid, kuna muda alikuwa akipea na James Akaminko. Kwa hiyo Azam kwenye eneo la midfield walionekana tayari wamepata tiba. Kwa eneo pekee ambalo lilikuwa linabaki kuwa na shida ni lile eneo lao la goalkeeping, eneo ambalo hawakuwahi kupata goalkeeper mwingine ambaye aliweza kutibu matatizo ambayo yalianza kurise baada ya kuondoka Aishi Salum Manula. Watu wengi wanaweza kumtaja Raza Kabarola kwa namna ambavyo alicheza kwa muda mfupi, lakini bado Raza Kabarola hakufika ile standard ambayo Aishi Salum Manula aliiacha pale Azam. Kwa hiyo kurejea kwa Aishi Salum Manula, kipa ambaye kwangu mimi naamini bado ana vitu vingi sana vya kutuonyesha kama taifa, ni jambo zuri sana kwa upande wao.
Kwa upande wao.
Ongezeko lingine la mtu kama Lameck Elias Lawi kwenye eneo la central defenders ni eneo ambalo Azam alikuwa na uchache wa wachezaji. Kwenye siku za hivi karibuni ni eneo ambalo Azam alionekana akiteseka sana kupata mbadala wa hasa pale ambapo atakosekana either Yeison Fuentes ama Yoro kwenye lile eneo. Lakini kuna muda alikuwa analazimika kutumia mpaka kwa mfano msimu uliopita tulikuwa tunamuona mpaka Edward Manyama akirudi kutumika kwenye lile eneo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wameenda kukisema ni kwamba sasa hivi wanapata at least machaguo ya wachezaji wengi ambao wanaenda kucheza kwenye hilo eneo la hapo nyuma.
Hilo eneo, yes.
Kwa hiyo ni moja kati ya sajili nzuri sana kwa upande wao. Eneo la ushambuliaji, kumpata Malima, well, it's a 50-50 transfer, lakini tuone ni namna gani ambavyo ataadapt na mazingira ya Azam na mwisho wa siku ataperform kwenye kikosi chao.
Kwenye kikosi chao na labda kwa upande wa Aishi Manula, of course hitaji na Azam wame struggle sana kwenye eneo la goalkeeping kwa miaka hii ya karibuni, na so far akasema kwa sababu hata Abalola alivyokuwepo naye ni kama alikuwa na siku zake. Kuna siku alikuwa anakupa, alafu kuna siku anaweza akawayayusha wote msiamini. Kwa yule mtu wa uhakika kabisa unaweza kusema kwamba labda kwa ile consistency na tangu Manula ameondoka hivi alikuwa Mwadini kidogo.
Yes, Madini Ali kidogo sana. Naye hakuwapa ile kama alichowapa Aishi Manula.
Kidogo ile. Kwa hiyo Aishi anavyorudi anarudi kama shujaa na mtu ambaye alikuwa na kazi ya uhakika kwa namna moja ama nyingine. Mfano kama usajili wa Aishi tunasema ni statement kubwa sana. Na Azam saizi imeonekana kama ni kimbilio kwa wachezaji wale ambao tunasema profile zao ni kubwa na labda kwenye hizi timu nyingine wanatoka, si ndio? Tutegemee majina mengine makubwa yakienda kudondokea Azam katika dirisha hili, kwa sababu kuna mtu kama Chama anamaliza mkataba, unajua kucross kurudi Simba haiwezekani, Maisha ya Bongo mazuri, si ndio?
Haiwezekani, yes.
Kuna watu kama kina Zimbwe, si ndio? Hivyo ingawa tetesi haziwahusishi, lakini tunajua kuna mzunguko mkubwa wa wachezaji ambao wanamaliza mikataba. Kimazingira tutegemee Azam kuona wachezaji wengine wa kaliba ya Manula wakishuka kwa mazingira yalivyo?
Yeah, mpaka sasa hivi kuna asilimia zaidi ya 99.9 kukamilika kwa deal la Himid Mao Mkami ambaye atajiunga na Azam akitokea Ghazl Mahalla ya Misri. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili nyingine ambayo inakuja kuongeza standard kwenye timu yao. Anarejea tena kiungo huyu shujaa wa timu yao hapo awali. Na baada ya hapo sasa hizi sajili nyingine ambazo tunaweza tukawa tunazizungumza labda za wachezaji ambao kuna daraja fulani wameliweka ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Yeah.
Wakanda, sorry kidogo. Kidogo kuna shida ya kiufundi hapo. Unaweza kuhamia kwenye mic hii ya mchungaji hapa.
Njoo hapo.
Unaweza kuhamia hapo ili raia waweze kusikia kwa uzuri kabisa. Kuna hiyo tetesi of course na ya Himid Mao kurejea Azam naye.
Yeah, kuna hii Himid Mao ambaye atarejea Azam kwa asilimia zaidi ya 99, na ni transfer ambayo kwa namna moja au nyingine ukiangalia ina maslahi makubwa sana kwa upande wa Azam, kwa sababu anaenda kurudisha mchezaji ambaye ana experience kwenye kikosi, mchezaji ambaye kwenye siku za hivi karibuni hata pale ambapo alikuwa akiitwa national team mchango wake ulikuwa unaonekana. Kwa hiyo unaenda kupata mchezaji ambaye kwenye tournament hiyo ya kimataifa ambayo ndio target kubwa ya Azam, mchezaji mmoja ambaye anaenda kuongeza kitu. Himid amekuwa na hiyo say, ni moja kati ya wachezaji ambao wanasikilizwa, wanasikilizika hata kwenye timu ya taifa kwenye zile moment alizokuwa akiitwa, waliokuwa wanaitwa nayo anasema Himid ni moja kati ya wachezaji ambao the moment ataongea basi alikuwa na uwezo wa kurudisha, alikuwa na ushawishi, lakini kuleta pia utulivu kwenye kambi.
Na ushawishi.
Kwa hiyo Azam kumpata Himid Mao ni bonge moja la transfer. Lakini hawa kina Clatous Chota Chama kama ulivyosema Ibra, yes, yawezekana ni usajili mzuri. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana kipaji, ni moja kati ya wachezaji ambao wameshafika kwenye level ya jumla. Lakini kwangu mimi Azam kurevive, kufufuka, wanahitaji wachezaji ambao bado wana ule uchu wa kufanikiwa.
Kwa sababu miaka ya nyuma tulishaonaga kina nani, kina Chirwa, si ndio?
Yes, sasa hivi yeah. Kina Chirwa, Azam, yani juzi kati tu hapo walimchukua Yannick Bangala.
Wakina Kavumbagu, Yani Bangala,
Tuliona ilishindwa kuweka out kwa sababu unapata mchezaji ambaye desire ya kupambana haipo tena. Bad enough hata mazingira yale ya nje ya uwanja kuna namna yamekuwa yakiwatesa sana Azam, hasa kwenye kuwalazimisha wachezaji wao kufanya vizuri. Kwa sababu unajua ukicheza Simba na Yanga yawezekana, tuchukue mfano kama Saido Ntibazonkiza. Saido alicheza Yanga akiwa ameshamaliza kila kitu kwenye career yake. Ametoka Yanga ameenda Geita, ametoka Geita amerudi Simba akiwa amemaliza kila kitu kwenye career yake.
Akaenda Geita. Ingawa Saido alipush, alicheza kwenye level ile ile.
Lakini mwisho wa siku, yes, yeah, level ya juu sana, lakini mwisho wa siku standard ya Simba na Yanga inakulazimisha hata kama umemaliza, hebu njoo huku bado tunakuhitaji upushi ili uweze ukatusaidia na sisi.
Unatakiwa upush ya.
Lakini ukishaenda Azam kuna hiyo relaxation utaipata, kwa sababu mwisho wa siku ukishindwa kupata matokeo hautakutana na ile pressure kubwa ya nje ya uwanja, kwa unajikuta unaishi kwenye mazingira ya kurelax. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya Azam utakuwa una maslahi makubwa sana. Ni usajili ambao unaweza ukaja ukaongeza baadhi ya games, mnacheza zile games za kawaida, anaweza akaja akawapa kitu, lakini pale unapomhitaji mchezaji throughout the season kuperform kwenye daraja la juu kabisa, sidhani kama ni kamari ambayo Azam anatakiwa kuicheza kwa hivi sasa. Azam anatakiwa kupata wachezaji ambao the moment wanaingia kwenye timu, is either wanatambua thamani ya Azam, wanaijua nembo ya Azam vizuri, wanazijua corridors za Azam vizuri, kwamba wakifika pale heshima ya timu kwanza, wanacheza kwanza for the badge. Baada ya hapo, kama uwezo kupata wachezaji wa aina hiyo, nenda kasajili wachezaji vijana ambao wanataka kulitumia Azam kama daraja. Tulishuhudia performance ya Kipre, tumeishuhudia performance ya Jibril Sillah, tunaishuhudia pia performance ya Faisal, kwamba pale Azam ni sehemu kwamba tunakuja, tunaonyesha, tunataka kwenda tukacheze sehemu labda kubwa zaidi.
Na kwa upande wa Azam saizi benchi la ufundi, kwa maana kocha ambaye anakaa pale, tunajua kwamba Ibenge ni kocha wa kaliba gani. Ibenge ni kocha ambaye kuna standard ya wachezaji ili aweze kufika na yeye kama aina ya kocha atawahitaji. Kwa sababu kwa mfano huu tulizungumza kocha Abdelhak Benchikha kwa Simba, kuna eneo tulisema sio eneo sahihi kwake, sio kwa sababu Simba, lakini kutokana na kundi la wachezaji ambao walikuwepo. Sasa Ibenge ni mshindi. Huyu ameshafundisha timu ya taifa ya Kongo. Na ukitaja wa Kongo, timu ya taifa ya Kongo si mchezo.
Yeah, si mchezo.
Sawa bwana, watu wa madaraja yao, sawa. Akafundisha Vita ambayo ilikuwa ina wachezaji wenye vipaji vikubwa na walikuwa wana uwezo, na ile timu robo finali mbili na finali ndani.
Mbili. Finali, yes. Kina Fabrice, kina Shaban Juma, kina yeah, Jean Mundele Makusu.
Kwa kina Juma Shabani, si ndio? Yaani ilikuwa ni timu fulani wakina Makusu.
Yeah.
Ilikuwa ni timu fulani ambayo ilikuwa ina watu. Maana yake tunaamini hata kwa Ibenge na Azam hatahitaji wachezaji wa kupepea.
Na
Atahitaji wachezaji wa standard ambayo akitoa order Kwamba kacheze hivi, anaenda kumpa kwenye standard ile ambayo anaitaka. Inawezekana hiyo pia ikawa ni sehemu ya mzigo wa Azam, namna ya kufanya kwenye dirisha hili, tutegemee kuona sajili kubwa zaidi, kwa maana wachezaji wenye status zaidi.
Hilo ni jambo ambalo lipo. Yani, na ni jambo ambalo Azam anatakiwa kulitumia kama mfano, kama reference ya makosa ambayo amewahi kuyafanya hapo nyuma. Azam ameshawahi kuleta kocha nchi hii ambaye ana daraja kubwa labda kuliko kocha yoyote ambaye ameshawahi kukanyaga ardhi ya Tanzania. Kuna kocha anaitwa Rachid Taoussi aliyomaliza nao msimu uliopita.
Rashid Taus.
Profile wise hamna kocha ambaye anafika profile ya Rachid Taoussi. Timu alizofundisha, mafanikio ambayo alikuwa nayo, Benchika anaweza akafollow baada ya Rachid Taoussi. Nakumbuka hata Hamdi Miloud ambaye naye tunaamini ana CV kubwa Afrika, the moment alifika alikubali kwamba leo ninacheza na mwalimu wangu Rachid Taoussi.
Hamdi Miloud.
Kwa experience ya Rachid Taoussi ni bonge moja la kocha. Kwa sasa hivi ameenda kumpata Florent Ibenge ambaye ni kocha pia ambaye ana mafanikio makubwa.
Kwa level ya Afrika.
Amebeba CHAN, amebeba CAF Confederation, amefika finali kwa kadhaa, shirikisho huko, ana nusu finali kadhaa za Champions League.
Shirikisho.
Yes, timu kubwa Afrika, akafundisha Al Hilal, RS Berkane.
Kafundisha timu kubwa. Kufundisha Al Hilal, RS Berkane, kufundisha Vita.
Kwa hiyo profile wise ipo. Lakini kwa nini Rachid Taoussi alifeli? Ama kwa nini Rachid Taoussi hakuexcel kama vile profile yake inavyomtaka? Kundi la wachezaji. Hii ni utamaduni wa soka la Afrika. Afrika unachotakiwa kufanya ukiwa una kocha mzuri, mpe wachezaji wazuri. Unaweza ukawa una wachezaji wazuri, una kocha mbovu na timu ikaenda. Tulishuhudia hapa Young Africans walishawahi kuleta kocha hana experience kubwa sana, Sead Ramovic.
Said Ramovic.
Ndani ya ligi tuliona Yanga alikuwa anaenda tu. Kwa sababu gani? Ukirudi ukiuliza kwa nini Yanga anashinda hata kama hawana kocha mwenye experience kubwa, utaambiwa wachezaji walionao.
Hata Simba ya Sven van der Broek.
Hata Simba Sven, yani kocha hana experience kubwa soka la Afrika, ametoka Togo, ametoka Cameroon, ameenda Zambia, ametoka Zambia yule pale Simba.
Cameroon akaenda Zambia.
Hana experience kubwa lakini timu inaenda. Alikuja hapa pia Patrick Aussems, timu inaenda kwa sababu ya wachezaji. Kwa hiyo Azam anachotokea kufanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba Yesu na Florent Ibenge. Ibenge hawezi kuingiza maarifa kwa wachezaji wa daraja la chini. Ibenge profile yake itamsaidia mchezaji wa maarifa ya juu kuadapt na mazingira ya juu, timu ikaenda.
Yani Wakanda kuingiza anaweza, lakini issue kwa sababu unajua utakapofundishwa labda tuseme labda nani, labda kocha, labda tuchukue level kama ile ambayo, au mfano mzuri Jose Mourinho wakati yupo Manchester United, ndo ulishai kuibuka mjadala kwamba kinachompa tabu Mourinho ni kwamba generation yake yeye alikuwa anatengeneza timu, mchezaji ndo anafollow, yani mchezaji anafuata maelekezo.
Kwenye mapokezi ya yule mchezaji. Yeah.
Lakini generation ya saizi hasa ya Ulaya, kocha unatakiwa ufuate tabia za mchezaji. Ndo kuna hilo eneo kwamba nikimwambia Mandala utakuwa unacheza upande wa kushoto, utakuwa unashuka na kupanda, si ndio? Je, Mandala anaweza akatekeleza kwa daraja gani kutokana na mahitaji yangu mimi kocha?
Yani
Ndio daraja la kocha na mchezaji.
na hapo Ibra, kwa nini nilisema namna mchezaji ambavyo anatakiwa kuadapt hizo mbinu ama kuingiza mbinu kwa huyu mchezaji? Kuna baadhi ya wachezaji ambao tutatumia reference hapa ya kocha Mwinyi Zahera. Alishawahi kuquestion kama baadhi ya wachezaji wameenda shule. Akwambia kuna baadhi ya wachezaji, sitataja kwa majina, lakini anasema wakati anafundisha Yanga kuna baadhi ya wachezaji aliwahi kuuliza kama hawa watu wameenda hata shule, kwa sababu namna ya mapokeo kocha anatoa alichonacho kwamba sikiliza, leo tutacheza 1 2 3, lakini yule mchezaji anavyopokea ile oda na kwenda kuitekeleza ile oda uwanjani, pale ndipo ambapo mnakuja kukutana kwamba kocha na mchezaji vitu havialign. Kwa hiyo kocha anajikuta kwamba huyu mchezaji mimi hanifai, sasa nimbadilishe namba ama nifanye vipi? Kwa hiyo kwa Azam sasa hivi
Na Wakanda tupo tu wadau tunajenga wachezaji ambao Mwinyi Zahera aliwahi kulalamikia alikuwa Pius Buswita na Paul Godfrey Boxer.
na Paul Godfrey Boxer nyang'anya.
Tena anasema kuna siku kamnyanyua Buswita aingie, kashampa maelekezo, bana simuona game pale nataka hivi. Anasema dakika 5 tu nikajiuliza huyu alinielewa. Na Godfrey Boxer naye pia ni hivyo hivyo. Anasema unamwambia mchezaji akacheze hivi. Na
Na Paul Godfrey alibadilisha mpaka namba, alimtoa winga akamrudisha kucheza fullback.
nyingine imetokea msimu juzi, si ndio? Kwa maana msimu ule wa nyuma kabla ya huu, mahali 50 mechi na Yanga, JKT na Yanga mahali 50.
Malali 50 na Yanga.
Anakuambia hii mechi nimefungishwa na wachezaji walioingia sabu.
Wachezaji.
Alikuwa Ndemla
Aliingia Sandilunga, Saida Miss Ndemla, ya hao wawili waliingia.
na nani? So na kabu, na Akada.
Na Ismail Aziz Kada.
Anakuambia wachezaji walioingia kutokea sabu ndio walionifungisha kwa sababu nilichowaambia wakakifanye ni tofauti.
Ndio lokufungisha. Tofauti.
Sasa hapo kwenye level ya kupokea.
Ndio hiyo sasa kuna wachezaji wengine ambao mapokeo yao yanakuwa ya level ya chini. Kwa hiyo sasa huyu mchezaji ambaye Anakutana na kocha ambaye anataka kwanza akupe maarifa makubwa. Maki ukiona Ibenge, obviously atakupa maarifa sawa na aliyompa Juma Shaban, atakupa maarifa sawa na aliyompa Mundele Makusu Atakupa maarifa sawa na aliyokuwa anampa Bolise, yani kwenye timu ya taifa.
au Bolise.
Kwa unakuja kujikuta kwamba wewe ambaye una daraja la chini unayapokea vipi hayo maarifa? Kwa hiyo Azam anachotakiwa kufanya ni kuleta wachezaji ambao wanaendana Na kocha, kwamba Florent Ibenge the moment atamwambia, "Bwana, sikiliza, fullback wangu ama center defender wangu ama kiungo wangu ama mshambuliaji wangu, leo tunaenda kucheza katika muundo huu," huyo mchezaji awe ana uwezo wa kuyapokea yale maelekezo na kwenda kuyatekeleza.
Na kocha.
Tena sio sasa kwenye kiwango cha chini, sababu una uwezo wa kuyapokea afu utekelezaji ukawa kiwango cha chini, kwamba uyapokee ukayatekeleze kwenye kiwango cha juu ili timu iexcel, kwa sababu mwisho wa siku hii factor ya nje ya uwanja haiwasaidii Azam. Kwa hiyo factor pekee inayowabeba Azam sasa hivi na inayotakiwa kuwabeba Azam ni factor ya ndani ya uwanja, ambayo sasa hapa ina include kocha mkubwa pamoja na wachezaji wakubwa.
Yes bwana, Azam FC wanaendelea kujiimarisha zaidi kwa kufanya usajili. Tunasubiri pia thank you ambazo watazitoa. Gibril Sillah tayari na ameshapata timu eh. Gibril Sillah tayari amesha.